Wa kwanza ni wimbo Mimi Ndimi Chakula cha Uzima, utunzi wake Father Gregor Kayeta. Na wimbo wa pili ni wimbo Usichoke Kutenda Mema, utunzi wake Ambrose L. Mwanzanga wa Jumuiya ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, parokia ya Irambo. Na wimbo wa tatu ni Misa Mtakatifu Ana, tutaimba Utukufu, utunzi wake Father Gregor Kayeta. Karibuni mtusikilize.
Kidogo maiki inaimbishwa wimbo tetema. Oh, mama tuweke makofi na vigelegele tafadhali. Ongeza makofi na vigelegele, lakini umeeleweka vizuri. Sasa wanaingia. Hawa ni wazazi wangu. Unajua nimezaliwa Irambo? Okay, karibuni sana.
Sitakata tamaa wala kamwe sitavunjika moyo.
Tuwashangilie.
Sitakata tamaa wala kamwe sitavunjika moyo, maana Mungu wangu ndiye tegemeo langu na msaada wangu pekee.
Sitakata tamaa.
Sitamuacha, nitazidi kusonga mbele.
Msiwaonee wivu. Mziki unapigwa vigelegele. Irambo sisi watoto wa Mbonile. Ongeza vigelegele. Kigelegele. Sasa tunaoneshwa mziki wa kiseminari. Mziki wa kiseminari. Bendera ya Sengambi inapepea ikiwa juu kabisa na wala haiko nusu mlingoti. Makofi na vigelegele. Sister Waigogwe, umeshamaliza kazi yako.
Rafiki yangu mwema,
Ni moja ya eneo ambalo limezalisha wasomi wengi sana katika mkoa wa Mbeya ni Irambo. Inakadiriwa kuwa na maprofesa kati ya trilioni 2.5.
Wanaonikatisha tamaa wamekuwa
Kigelegele.
nami natamka
Watu wenye uwezo wa kufanya research na kuwa na ubishi wa kufuatilia mambo.
Sitakata tamaa wala kamwe
Vigelegele, ongeza vigelegele.
Ndiye tegemeo langu na msaada wangu pekee.
Kununa. Vigelegele. Tunashukuru.
Hakuna anayeweza kunipinga. Ni rafiki wangu wa upendo, rafiki mwaminifu, rafiki yangu mwema,
Na tuimbe kwa moyo safi.
Kumbukeni muziki wetu ni sala, sauti zetu ni sadaka na huduma yetu ni baraka kwa kanisa. E Bwana, ubariki kwaya yetu, tuunganishe katika upendo,
Huduma na sauti
zetu ziwe chombo cha kuleta roho nyingi, ziwe chombo cha kuleta roho nyingi karibu nawe. Amina.
Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza.
Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, E Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Mwana pekee, E Bwana Mungu Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu, mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba.
Katika utukufu wa Mungu Baba,
Katika
utukufu wa Mungu Baba,
utukufu wa Mungu. Amina, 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 amina.
Okay, ni wakati wa sister shukaga tu.
Maana nyie mnasomea hadi kutembea. Makofi na vigelegele. Yaani inaitwa Bachelor of Walkology. Sasa tunashukuru sana. Sister amenao mikono, naye ni sehemu ya mapirati, twamewaacha. Okay. Sawa, mshuke mchukue huku na huku. Mchukue huku na huku. Huyu anaigiza sana kama Yesu kwenye hija. Sasa najua unamjua vizuri sana. Ngoja uulizwe swali hilo hilo. Safi. Unakaa wapi? Popote. Nalo swali la kuniuliza, kaa hapa hapa. Kaa.
Sasa ni wakati wa katekisimu ya Kanisa Katoliki, kipengele cha maadili na maisha ya Mkristo. Swali la kwanza,
Namba 33.
swali namba 33. Dhambi hutoka wapi? Au kiwepesi zaidi, mzizi wa dhambi kwa mwanadamu uko wapi?
Dhambi hutoka kwa Shetani au kwa yule mwovu.
Asante sana. Maksi 8. Mzizi wa dhambi zote umo moyoni mwa mtu. Aina na uzito wa dhambi hudhihirisha hasa na mambo yale anayoyafanya. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1873. Swali lingine
Namba 11.
namba 11, ni kwa namna gani mnaweza mkatuambia utamaduni wetu wa kawaida wa maisha yetu unaweza kuathiri maadili?
Naomba urudie, sisikie vizuri.
Utamaduni unaweza kuathiri maadili kwa namna gani?
Utamaduni unaweza kuathiri maadili kwa mitandao ya kijamii. Kwa mitandao ya kijamii inaonyesha watu wanatembea uchi, watu wanafundisha vitu ambavyo havitaki kwa binadamu na watu wanaomwabudu Mungu.
Tunashukuru kwa kengele hiyo. Maxi, sasa hapo niniambia nirudie, mngepata 15, badala yake mtapata 10. Kwa utamaduni unaathiri endapo kama ni mzuri au mbaya, kulingana na unavyohusiana na sheria ya Mungu, ndivyo pia unavyoathiri maadili yetu ya kila siku. Kama utakuwa mbaya hauendani na sheria ya Mungu, maadili yetu yatakuwa mabaya. Lakini kama upo vizuri na unaendana na maadili na sheria ya Mungu, hapo tunakuwa tupo vizuri. Ni Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2526. Swali lingine,
Namba 71.
swali namba 71 linahoji hivi: kiasi kinamaanisha nini? Mtu akikwambia uwe na kiasi ana maana gani?
Kiasi maana yake ni kufikiri kabla ya kutenda jambo ambalo nataka kufanya. Kama mimi ni Mkristo, niangalie kwanza Roho Mtakatifu aniongoze kwa kitu ninachotaka kufanya. Nafanya ni sahihi au natenda dhambi.
Asante, umejitahidi sana. Lakini wakati mnajibu maswali niwakumbushe kuangalia wengine wanaokuwa wanasogelea maiki. Kiasi tunasema kwamba Ni ule uwezo wa kudhibiti matamanio ya kutumia vitu. Hata kama unatamani ungetumia kitu kikubwa zaidi, unaangalia na wenzangu pia wanakihitaji au mahitaji kadhaa. Hiyo ndio kiasi. Kwa hiyo hiyo ni katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1809. Kwa hapo mnapata maksi 15. Swali la 4.
Namba 45.
Swali namba 45. Kuna aina ngapi ya dhambi?
Kuna aina mbili ya dhambi.
Ya, au umesema za?
Dhambi.
Za.
Dhambi.
Tunashukuru kuna aina mbili, maksi 20. Swali la mwisho,
Namba 36.
swali namba 36. Ni madhara gani ambayo tunaweza kuyapata endapo tusipofuata amri ya 8
Madhara tunayopata tusipofuata amri ya 8 ni madhara ya mauaji
yanayotokana na nini?
yanayotokana na kusema uongo.
Asante. Kwa hapo mtapata pia maksi 15. Madhara yanayotokana na kusema uongo pamoja na hayo mauaji na maovu mengine pia yanaweza kutajwa hapo, yote yanayotokana na kusema uongo. Kwa hapo mtapata maksi 15. Baada ya kusema hayo, mnakuwa na maksi jumla 60. Asanteni.
Karibuni upande huu wa Biblia, vitabu vya Torati. Swali la kwanza,
Swali namba 5.
swali namba 5. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya 13. Ishara ya agano la Mungu na Nuhu ilikuwa nini?
Ishara ya agano la Mungu na Nuhu ilikuwa ni upinde wa mvua.
Asante sana. 20. La pili,
57.
57. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya 8 hadi ya 9, Bwana alitoa sheria kuhusu ukoma. Pia aliwaamuru Waisraeli kukumbuka kile alichomfanyia mwanamke. Mwanamke yupi? Huyu mwanamke ni nani ambaye ana uhusiano na Musa?
Ni Martha.
Asante. Angalau umesema Martha ni M na huyu pia Miriamu ni M, ila ni 0. La tatu,
Namba 16.
namba 10 na ngapi?
16.
Aha, karibu sana kwenye swali namba 16. Ni mapigo gani mawili ya kwanza ambayo Mungu alituma Misri kupitia Musa na Haruni? Mapigo.
Pigo la kwanza, maji kugeuka damu.
Asante. La pili.
Na
Mwambie
nzige mji mzima.
nini?
Nzige
Hapana. Pigo la pili ni vyura walifunika nchi ya Misri. Kwa hiyo hapa umepata marks 10. 10. La tatu,
namba 10.
namba 10. Swali namba 10. Tumesema mara nyingi kwamba inaruhusiwa kushauriana kabla ya kutoa jibu. 10. Ibrahim alimtuma nani ili amtafutie mwanaye Isaka mke? Ibrahim alimtuma nani ili amtafutie mwanaye Isaka mke?
Alimtuma mama wake.
Mama yake. Ni afadhali hivyo kujaribu badala ya kukaa kimya. Asante kwa kujaribu. Alimtuma mtumishi wake mkuu ambaye anaitwa Eliezeri. Hapa umepata 0. Swali lingine,
58.
swali namba 58. Tusikilize. 58. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 10. Sikukuu hii ilifanyika wiki 7 baada ya Pasaka. Sikukuu ipi?
Kupaa Bwana.
Kupaa Bwana. Ulikaribia kuipata, kwa bahati mbaya tu hatua moja tu ungeipata. Ni sikukuu ya Pentekoste. Marksi ngapi hapa? 0. Nyingine?
Maisha.
Eh?
Ya maisha.
Maksi 30.
90.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi wewe unayeandika huko katika maksi za katekisimu ya Kanisa Katoliki, katika kujumlisha nilikuwa nimewabakishia 10, kwa hiyo mna maksi sio 60 ni 70.
Okay. Mama Maria, tunawapongeza sana Wanailambo. Sasa maswali mengine ya anayetafuta mke ni nani? Unajibu tu mshenga. Ndio anayetafuta mke anatumwa. Unaona? Alafu mtu anakuja tena anakuuliza maswali ya ajabu ajabu tu kwamba yani kulikuwa na mapigo mangapi? Unamuuliza kwani alikuwepo Bruce Lee? Kwamba alikuwa anapiga kung fu. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele tafadhali Wanailambo, hongereni sana, hongereni sana. Basi tuwashangilie wanapotoka jukwaani. Tafadhali sana. Wanaenda vigelegele kwao tafadhali Wanailambo. Ni mitihani mikubwa sana unapoulizwa swali alafu unakosa jibu. Yaani unajihisi kama yani hustahili duniani, yani swali yani umeganda tu hivi, unafanya huku hola, huku hola. Jamani, mna roho gani? Mnasogea unajibu tu hata kimbunga ili mambo yaweze kusonga mbele. Basi twende kazi.
Sitakata tamaa wala kamwe sitavunjika moyo.
Wametutolea bango, hawatakata tamaa wala kuvunjika moyo. Vigelegele kwao tafadhali, tuwashangilie Wanailambo.
Sitakata tamaa wala kamwe sitavunjika
Vigelegele, hawezi kukata tamaa wala kuvunjika moyo, na wataendelea kufanya kufanya kufanya
kamwe sitamuacha.
katika matamasha yote ya Kayeta.